Kuna tukio la kusikitisha kutoka kwa mama huyu ambaye nimeonana naye jana, ambacho yeye kikubwa alikuwa analalamika kuhusiana na mtoto wake kuuawa, kupigwa mpaka kufa kwenye kituo cha polisi kidogo maeneo ya Kinondoni Moscow. Na anasema mwanae alikuwa mzima tu, wameonana, wamezungumza, wameagana, mama anatoka anaenda stereo, kamwambia mamake, mamake kamwambia sawa. Sasa mama anakaa kidogo, baadaye anapata taarifa kwamba mwanao amekamatwa yuko kituo cha polisi. Baada ya kupata taarifa kwamba mwanae amekamatwa yuko kituo cha polisi, mama yule kabidi atoke aende polisi. Anasema alipofika polisi akamkuta mtoto wake hali ni mbaya. Amemkuta mtoto wake hali ni mbaya sana, hazungumzi, hafanyi chochote, amelala tu chini. Kwa hiyo polisi walikuwa wanajitahidi kumfukuza kwamba yule mama aondoke, lakini mama anasema yeye hakuondoka. Kwa hiyo mpaka wale wenyewe pale kituoni waliona kwamba hali ya mtoto ni mbaya, ndo akamchukua kumpeleka hospitali Mwananyamala. Kufika kule akamwambia tayari mtoto ameshafariki. Lalamiko kubwa la mama ni kwamba mtoto wake ameuliwa pale kituoni na sungusungu. Huku kuna mapolisi hawa wanaitwa polisi jamii, sijui polisi kidole, sijui wanawahitaji au wanawaita sungusungu. Hawa mara nyingi wanakaa kwenye vituo vya polisi ndio wanajifanya kama wao ni mapolisi. Sijui jeshi la polisi lina mpango gani na watu hawa, lakini huwa wako pale na wanalalamikiwa sana. Mimi nimeshawahi kupata cases mbalimbali za hawa polisi jamii, sijui sungusungu sana maeneo mbalimbali. Nishawahi kupata tuhuma kama hizo. Kuna kijana alipigwa sana mpaka akawa anatapika damu na hao sungusungu. Yaani hao zaidi huwa wanawafuata vijana wale ambao wanakuwa wanavuta bangi, ndio huwa ambao wanawakimbiza, wanawatafuta, wanawakimbiza, wanawashika, wanawapeleka kituoni. Sijui kama huwa kuna maslahi yao ambao wanapata au sijui ni vipi, lakini wanafanya hivyo sana na wanapiga sana vijana wadogo wadogo, na hasa hao ambao wanakuwa wanavuta bangi. Sasa kilichopo ndo hicho mama anakilalamikia hapo, lakini nataka pia nizungumze na jeshi la polisi tuweze kujua hawa watu hawa wanaoitwa sungusungu inakuwaje, mpango wao ukoje? Sawa, inawezekana wanalisaidia jeshi la polisi, lakini wanafanyaje kazi zao kuacha kutokupiga watu hivyo? Kwa sababu kuna kesi moja pia ilishawahi kutokea kama miaka kadhaa iliyopita, sikumbuki vizuri ni miaka mingapi, lakini polisi jamii hawa hawa waliwahi kumkamata mama ambaye alikuwa na mtoto, mtoto wake alikuwa anaumwa, na walivyomweka chini ya ulinzi hapo kituoni, ilikuwa ni usiku. Mama yule aliwaambia kwamba naombeni basi nimpeleke mwanangu hospitali, ana sindano za masaa, akachome sindano. Au polisi wanaitwa sungusungu, sijui maana nisiseme polisi, sungusungu. Wakamkatalia yule mama, na yule mama mtoto wake akafia pale ndani ya kituo. Kituo kilikuwa kinaitwa kituo cha Kova, kituo cha polisi Kova, kilikuwa maeneo ya Mbezi. Kwa hiyo yani kuna vitendo vingi sana ambavyo huwa vinatokea kupitia hawa sungusungu, sio polisi wenyewe, sungusungu hawa ambao mara nyingi wanakuwa katika vituo vya polisi. Huwa mara nyingi wanafanya vitu kama vya uonevu, wanapiga watu kama hivyo, inapelekea kama hivyo watu wanapoteza maisha, wengine wanaumizwa sana kwenye vituo vya polisi, wao ndio ambao wanawapiga hao sungusungu. Kwa hiyo wewe endelea kufuatilia hili tukio, msikilize huyu mama, jaribu kusikiliza na majirani hapo ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na kitendo hicho, jinsi kilivyowaumiza kama wazazi, kutokana na huyo kijana mdogo mwenye umri wa miaka 20 kupoteza maisha. Mama mwenyewe anakuambia ana watoto wawili tu, huyo ni mwanae wa pili na ndo mtoto wake wa mwisho. Ameuliwa namna hiyo kirahisi. Mwenyewe anakuambia bora mwanangu angeumwa nikahangaika kwenda hospitali nikachoka, lakini mwenyewe anakuambia sijachoka kumuuguza mwanangu wala mwanangu sijamuuguza. Mama analia anasema mwanangu alikuwa mzuri, mrefu, wamemkatisha ndoto zake. Kwa hiyo yani hii ni vitu fulani hivi ambavyo vinaumiza, lakini ni hao sungusungu ambao wanafanya hivyo na ndio wanatuhumiwa kwenye kifo hiki. Endelea kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu.
Ilikuwaje?
Wanasema waliwakuta sehemu wamekaa chumbani wanavuta sijui bangi wanavyodai wao. Ndo kuwapiga mpaka mwanangu kufa. Nafika pale kituoni kutaka kujua hali ya mwanangu wananifukuza. Lakini nikang'ang'ania mpaka nikaona hatima yake. Mtoto toka alivyolala toka saa 11 mpaka saa 12. Mtoto hanyanyuki wala hatingishiki. Kapigwa kavimba mwili mzima. Hapo polisi hapo. Hakupigwa peke yake, kapigwa na wenzie. Hakuwa peke yake. Alikuwa yeye na wenzie mwanangu Claudi. Kwa hiyo ndo tukatoka pale na wale wenzie waliopigwa pamoja mpaka kituo cha Mwijuma wakawashusha wale wenzie. Huyu wangu tukaenda naye Mwananyamala. Na Mwananyamala wakasimamia pale, kama mimi siwezi tena kushughulikia hili swala. Nyinyi ndio askari, nyinyi ndio mlifanya hivi. Kwa nachoomba msaidie huyu mtoto mpaka atakapopata afadhali, atakaponyanyuka, alafu mhukumu na kesi aliyokuwa ameifanya. Lakini mwisho wa siku hakunyanyuka, kafa.
Wakakimbia askari wa kwanza kakimbia, kabaki sungusungu.
Mhm.
Sungusungu watu wamemkamatia getini, alikuwa anakimbia na yeye.
Mm.
Kwa hiyo wale JKT Suma ndo wakamrudisha eneo la tukio.
Mm.
Kwa vile pale nilikuwa nimechanganyikiwa na kilichoendelea sikujua Geah mpaka saa hizi. Sikujua.
Ni lini? Ni leo au jana?
Jana mchana kutwa mzima natembea, hamna asiomuona jana yule mtoto. Mimi mwenyewe mama yake nimemuona. Anatoka hapa ananifuata mimi Moscow kule.
Mm.
Kaja mpaka kwangu.
Mm.
Asi kuja kwangu tukaagana, mama naenda stereo haya. Sasa nashangaa baadaye napigiwa simu naambiwa kakamatwa.
Mm.
Nafika kituoni namkuta na ile hali. Toka kituoni nimemkuta kanyamaza muda mwingi.
Kanyamaza.
Kanyamaza tu, ukimfanya hivi anaenda, ukimfanya hivi anaenda. Mbona huyu bwana ana hali hii jamani, sije kumuona huyu mtoto na hali toka nimzae.
Mm.
Atazinduka tu, tunawapigaga wengi wananyanyuka. Ndio wanavyonijibu askari. Atanyanyuka tu, anajifanyisha huyu. Alichonijibu jana askari.
Mm.
Toka tena mama kakae mbali, sisi tunamhangaikia mwanao, tulikuwa tunampepea muda tu. Nikamwambia hapana, mimi mzazi.
Mm.
Mwanangu na hali kama enda kuba vipi kutoka.
Mm.
Mama nimekwambia toka, afande kaniforce lakini sikutoka Geah.
Mm.
Mpaka nikaforce dakika za mwisho alipoona nimechachamaa ndo akapigia gari la Oyster Bay kuja kumbeba.
Mm.
Kumbeba ndo hivyo kaishia pale Mwananyamala.
Mhm. Kwa hiyo tangu mnatokana pale kituoni alikuwa yuko mzima, alikuwa tayari asha nani?
Yani nafikiri Mungu tu alikuwa ameshaanza kumchukua, sema tu ile kukata roho ilikuwa hajamalizikia.
Mm.
Sababu hata mama yake huyu paka anakuja mama yake mdogo anamkuta yule mtoto pale haongei chochote.
Mm.
Ndio hali niliyomkuta nayo kituoni na mpaka umauti unamkuta.
Mhm.
Lakini kavimba vibaya, kwenye mguu anatoka damu nyingi, mikononi mwamepiga sana, kavimba vibaya.
Mm. Ana miaka mingapi mwanao?
Ana miaka 20 sasa hivi.
Mm.
Ana miaka 20.
Alikuwa anasoma?
Alikuwa anafanya kazi za ujenzi na babake mdogo.
Mm. Lakini ni kweli mambo ya vijana alikuwa anavuta bangi.
Kwa kweli siwezi kuthibitisha kwa sababu sitembei naye mimi.
Mm.
Sitembei naye kwa kweli. Mimi siongozani naye, kwa hiyo sijui Geah kama alikuwa anavuta kweli au havuti. Sawa, hata kama alikuwa anavuta wangemhukumu kwa kesi yake ya bangi, sio kumpiga mpaka afe.
Mm.
Hiyo ni haki au ni sheria hiyo?
Mm. Wenzio wako wapi?
Wako kituo cha Oyster Bay.
Bado mpaka sasa hivi wamekamatwa
Wapo na wamepigwa na wao pia. Ina maana ushahidi hata kwa wale upo waliopigwa mivimba.
wale watoto wengine?
Wale watoto wengine waliokuwepo pale.
Mm.
Wapo.
Mwanao wangapi?
Mwanangu kumzaa au kwa mwanangu wa pili.
Mm. Mm, kumzaa. Mm.
Mwanangu wa pili Cloud, na watoto wawili tu mimi.
Mm.
Kwa hiyo na Hasani na yeye huyo Cloud.
Mm.
Ndio wa mwisho huyo huyo. Ndio huyo huyo, sina mwingine. Kanitia uchungu sana mwanangu. Hajui kugombana na mtu, hata uulize wote kina mama hapa. Watu wamejaa hapa kwa sababu wanamjua mwanangu tabia zake.
Mm.
Sije kuletewa kesi kamsukuma mtu, kampushi wala kaiba hata nyumbani kwao hapa, hata kwangu, hata kwa mtu mwingine, hata mia sije kusikia. Kweli nasema ukweli. Nazungumza ukweli kwa uchungu sana. Mtoto wangu mrefu mzuri amemkatili jembe langu hivi hivi, mkatili mwenzenu. Tuwaone wabaya, kwa nini wawe wabaya wasitende haki? Kama te mtu mfikishe eneo la tukio. Vijana tuniulia Cloud wangu, mtoto haumwi wala nini, mzima. Nikisema alikuwa na homa ndio maana hana hata homa, hana tatizo lolote, hana. Amempiga sana jamani. Basi waseme kosa ndo mpigia kubwa mno nini mpaka kafa.
Mm.
Ndio nimeenda kuomba wanisaidie, kama hivi nikuomba na wewe vyombo vya habari mkirusha watu wataona. Mbona mimi nahitaji haki za ule mtoto tu basi. Haki itendeke, kama ana makosa basi, kama ana makosa Mungu ndo anayejua, lakini naomba haki itendeke kwa hili lilotokea tu yani. Kwa hili imeniuma sana, imeniuma.
Kwa hiyo taratibu za maziko zikoje?
Jumatano askari kesho tuambia tuende pale Oysterbay tukachukue ili wakakague mwili wa marehemu.
Mm.
Shakagua basi watatuambia kama tuzike kesho kutwa, tutazike kesho kutwa Jumatano.
Mm.
Kwa hiyo wanafamilia ndo wameamua kuzika Jumatano, ila kesho watafanya uchunguzi wa mwili wa marehemu kafaje, alikuwa na jeraha lolote.
Mm.
Tutaangalia tukiwa mimi kama mama na baba zake wadogo hapa, sababu babake alishafariki muda.
Mm.
Kwa hiyo baba zake wadogo na mimi mwenyewe nikiwepo, tutaingia pale hospitali na askari kuthibitisha hili.
Mm.
Hicho tu.
Aisee, pole.
Asante ndugu.
Hao wenzake wengine lakini hawajaumia sana.
Wameumia na wao wameumia vibaya, mpaka hata kutembea wanatembea kama maroboti. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeona.
Vijana tu.
Vijana wadogo tu, ndo makamo yake mwenyewe mwanangu. Vijana wadogo tu, mkubwa mmoja tu mkaka. Lakini hao wote ni vijana wadogo, umri sawa kabisa. Ni bora umuuguze mtu. Sasa nimeuguza, nimetembea hospitali, lakini sijatembea hospitali wala sijachoka kumuuguza mwanangu. Mwanangu nimemzaa mwenyewe, nitachokaje? Kwa bora hata angemvunja mkono mimi ningemuuguza, mvunja mguu ningemuuguza, kuliko kumuua kabisa jamani. Kijana mdogo amekatisha ndoto zake. Hata mtoto mmoja hana, mimi naacha hata mjukuu nione nacheza naye bado jamani. Niko mwenyewe tu, nibaki mpweke, dunia yote naiona kubwa kwa kweli. Ni mtoto ambaye nilikuwa namkubali, ananisaidia kwa kila jambo, japokuwa alikuwa kiume. Kwa kweli akisimama mimi naamini kasimama mtu. Lakini leo kaniacha uchi, kama hivyo unavyoniona, sielewi nianzie wapi, nifanyeje, sielewi kwa kweli. Kwa mimi nilikuwa naomba tu hivyo vyombo vya sheria kama kuna uwezekano basi hivyo, kama wanaona wataona hili tukio viongozi, basi hata yeye rais atie mkono wake kwenye hili kwa kweli, kwa sababu kufanya. Yes. Wanajua kifo cha mwanangu na wanamfahamu vizuri. Na maana akasema nenda kachukue hapo nje, na kutaka kupeleka mpaka eneo la tukio, kaangalia ilikuwaje na mtoto huyu ana sifa za aina gani, tembea uone. Mimi siwezi kutoa sifa mimi, wanatoa sifa ni watu wanaona. Ndio maana akasema endelea kuangalia hata huko nje, kama ulize mtu yoyote ili swala lilipokwenda, na huyu mtoto ana tabia za ajabu, ana matukio, kaulize watakujibu. Sababu mimi niko ndani, wao wako nje, kaulize tu. Nakuruhusu. Kuruhusu ndugu yangu. Piga vibaya.
Amemkatili ndoto zake.
Amempiga vibaya mwanangu, amemkatili vibaya kijana mdogo kama yule. Kijana mdogo sana. Umeiona na mama haipo.
Alikuwa mpole yule jamani.
Haipo roho ya mama wenzenu mudi.
Mtoto aje kubakwa mtoto wa mtu jamani.
Wenzenu nibaki mwenyewe.
Wamemkatili ndoto zake.
Roho ya mama.
Maklaudi, sina mwachia Mungu. Pita mama. Poleni.
Sana. Yaani mtoto tangia anazaliwa, tangia mimba, tangia nini, kila kitu tuna shanielewa.
Namuona eh. Mm.
Na ukweli wa kwamba Mungu, yaani tuseme kitu kwamba Geah, hapa watoto wamezaliwa kwenye kijiji hiki hiki cha Moscow.
Mm. Ndiyo.
Sidhani kama wanaweza kupata watoto wa Masaki kwa marafiki zao.
Mm.
Sio kweli.
Mm.
Marafiki wanatokana na pale nilipozaliwa. Au sio?
Ulipozaliwa. Eh.
Huyu ni amezaliwa Moscow. Kwa mfano kama mtu amezaliwa Moscow na zile purukushani za Moscow zote kama atakuwa nazo, sio kama lazima awe muuni, au sio?
Mm. Ndiyo. Mm.
Yaani ni jinsi tu mazingira yalivyo.
Mm.
Sasa mtu hata maaskari, sidhani kama kuna askari au sungusungu aliruhusiwa apige mtu mpaka, lakini tumeumia kwamba wale kwa mfano kama wasungusungu wanamjua vizuri sana huyu mtoto.
Ah.
Hata kama wanamjua ni vizuri sana, kwa sababu mtoto aliozaliwa hapa mpaka baba yao wanamjua, mpaka nini wanamjua, na sungusungu ni wa hapa hapa, sio katoka mbali.
Wengine
Wote hao sungusungu ni wa hapa hapa. Yaani huyo sungusungu wote ni wa hapa hapa. Hakuna sungusungu mgeni.
hivi na kuna ambaye hata amekamatwa hata mmoja.
Nasikia tunavyosikia wapo Oysterbay mmoja, kuna mmoja ndio nasikia, lakini huyo mwingine tunasikia wamemwona ila bado hawajamkamata.
Ah, wote wamekamatwa.
Mm.
Lakini haki lillahi ni kwamba wanachokifanya sio. Sisi wote ni wazazi na watoto wetu tunawaona wanapokuwa mazingira yao, tuwafanyie nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu bora angewakuta kusema labda wamekuta kwenye kundi la wezi, labda wanauiba, wamevunja, ila wamekuta sehemu ambayo ni kwao, ni maskani ambao watoto ni lazima wakae, waongee, wacheke, wafanye nini.
Mm. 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 Ndiyo. Eh, eh.
Unajua sisi wazazi wa Kiswahilini tulivyozaa watoto wetu lazima wakuwe vile Kiswahili. Au hamna mzazi mtoto anakuwa Kimasaki wakati mzaa Kinondoni.
Ndiyo. Mm. Mm.
Hiyo sio kweli. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema eti wamempiga mpaka anakufa, ina maana hana uchungu hajazaa.
Mm.
Kuona mpaka mtoto mwenzako anataka kukata roho kwa kutumia gongo.
Na sasa hivi ana mimba nane. Mwana.
Kwa kutumia gongo kweli.
Sasa hivi tena ana mimba.
Ina maana mpaka mtoto analia kama mimi unataka kuniua, kwa sababu sakramenti ni mbali. Mtu afi ile kama mtu kalala tu akafa.
Mm. Mm, mm, mm.
Lazima kifo unavuja naumia, si ndio? Sasa ukishamwona na hivi kama umeshakujua mhalifu ushampiga kaumia, beba mpeleke panapohusika
Ndiyo.
Hospitali.
au polisi, kama polisi atampeleka hospitali. Lakini sio mpaka unamwona mtu mpaka anakata roho, kwa sababu mpaka anafika Mwananyamala yuko bado sakramenti. Kwa hiyo kaanza kufia pale walipoanza kumpiga.
I see. Ndio maana mamake ana
Sasa hebu niambie, mama mtu anaumiaje? Mtu ana mume, ana mama, ana baba, mtoto ndio huyu anakuja anakufa kupigwa na polisi. Kweli ni kitu cha aina gani anachokifanya? Alafu polisi wenyewe ni wengi, sungusungu cha kinyama, ni kitendo cha
Kinyama.
Mm.
yani ni kitendo kinachotuumiza sana. Sisi watoto wetu wote tumewazaa hapa hapa. Na mimi na mtoto kama yeye, au sio? Na mimi roho lazima iniume. Na kinachoniuma zaidi, yule ni mzazi, yule baba tunamjua ni mzazi, na huyo Kilonzo ni mzazi.
Mm.
Kwa nini nachukua? Kwa sababu mtu huwezi ukaenda kwa hiyo kwa sungusungu kamata mtu mpeleke polisi.
Haiwezekani.
Lakini sasa kama labda wameruhusu watulie, watatumalizia.
Utawala kidikteta.
Watatumalizia kwa sababu troops lote ni wao wao watoto. Hakuna atakayebadilika. Kwa sababu unaambiwa ukiwa mbwa lazima uzae mbwa. Ukiwa simba utazaa simba, si ndio? Na mazingira utakayomlelea mtoto ndio atakayokulia. Hivi ni vitu vigeni tunaviona, sio mara ya kwanza. Hii tabia ya sungusungu kukamatisha watu, informa kuleta watu, kukamatisha watoto mpaka ndani chumbani ni kawaida. Kila utakopita lazima waambiwe kwa moto.
Na wao wamekutwa wako ndani na
Ndani. Yaani yake ndio kama amekutwa ndani. Amekutwa ndani na wenzake. Hata kama umemkuta mtu na gunia la bangi. Manake sasa tunaona kama kuna watu wanauza bangi na tunawasikia wanafungwa, wanatolewa.
Kinachouma zaidi dada Gea, unasikia?